Go up, let's go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
5, 6,
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
8, 9, 10.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Very good. Next exercise from there, when I count 1, you say 2, 3, 4. Ready? Exercise commence. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Very good. Next exercise, very fast. Go to press a position and hold there. Hold there. When I count 1, you give me 2. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19.
18, 20.
Very good. Next exercise, come sitting position and hold there. Just hold there. Warm up your stomach. Ready? 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19.
2, 4, 8, 10, 12, 14, 18,
Next, your legs up. 1, 3, louder, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19.
4, 6, 8, 10, 12, 14,
Come to standing position, stretching exercise.
Ni Mikiki Mikiki mubashara tena Kenye Kenye kutoka hapa ikiwa ni Ruiru ndani ya kaunti ya Kiambu na kwenda sambamba kabisa na akademia ya pamoja ambaye inafanya zaidi ya spoti moja hapa nyumbani. Wako na taekwondo, wako na uogeleaji, wako na kandanda, wako na skating, ukipenda kuteleza kwa viatu vya magurudumu. 100% leo hii nikasema kwamba angalau ni watafute hapa ndani ya kaunti ya Kiambu. Nimetoka kaunti ya Nairobi kule National Center kwa faida ya kuangazia leo hii, na kutoka hapa mahali ambapo kwa sasa wanapasha pasha misuli moto, watakwenda moja kwa moja hadi katika kidimbwi kilichoko nyuma tu na mahali nilipo, na hapo ndipo sasa shughuli nzito itakuwa inapigwa ya kuogelea hapa na pale, kisha watoke pale waje wafanye kuteleza kwa viatu vya magurudumu, ukipenda skating, alafu waingie taekwondo na mwisho wa siku wamalize na kandanda. Ni akademia ambayo kiukweli inakuza talanta hapa nyumbani. Ajenda kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mwanamichezo anayependa ile sport anayopenda mwenyewe anapata nafasi ya kujikuza na kupiga hatua kubwa hapa nyumbani, na siku moja labda waje wawe tegemeo katika ulimwengu wa michezo hapa Kenya na kuiwakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali, ima Jumuiya ya Madola, ima ya Olimpiki, ima mashindano ya riadha ya dunia, na labda wakwende mashindano ya taekwondo, wakwende mashindano ya uogeleaji, wakwende mashindano ya kandanda ya hapa na pale. Na nataka haraka upesi nimlete ndani mhusika mkuu ambaye ni Wesonga Mbati. Wesonga ndiye anafanya mambo mazito, yeye na afisa mkuu mtendaji wa akademia hii ya pamoja. Mwanzo Mbati, ilikuwa kwaje mkaamua kwamba ni kila spoti?
Kwa majina naitwa Ex-Corporal Onesmus Wesonga Mbati, Chief Executive Officer pamoja na Sports International Academy. Sababu ile ambayo ilifanya tuanzishe michezo tofauti tofauti. Mimi mwenyewe mchezo wangu, my mother sport ni taekwondo. So nilipoanza hii akademia nilianza ikiwa taekwondo peke yake. Hizo miaka za kitambo ilikuwa tunajiita Top Kick Taekwondo Academy. Lakini wazazi wakawa wanakuja wananielezea wafanya kazi mzuri na watoto wa taekwondo, na lakini kuna watoto wengine wangependa taekwondo, wangependa sport nyingine. Kwa mfano na mtoto hapa anapenda football, kuna mwingine anapenda kuogelea. Sasa hawa wanataka niwapeleke wapi? Katika hiyo maoni ya wazazi ndio ilifanya sasa tukaona ni vyema tukue na akademia ambaye tunaweza fanya vitu zote pamoja mara moja.
Nataka tupige story kama tunakwenda upande wa pili mahali kuliko na swimming, angalau ndo tuone mawili matatu yanafanyika upande wa pili. Na angalia Mbati, hapa nyumbani upande wa swimming hatuko vizuri. Shirikisho lenyewe limekuwa kwenye hali ya kusuasua 100% na wamekuwa kwenye mihangaiko mikubwa kabisa, na angalia hadi wanakabiliwa na tishio kubwa la kupigwa marufuku na FINA kutoka ulimwenguni kwamba mambo yao hayako vizuri kwenye shirikisho. Hasa nyinyi hapa mkifanya mambo ya kuogelea mnazingatia lipi?
Okay, kitu ya kwanza ambayo tunazingatia ni kuanzisha talanta watoto wakiwa wadogo. Kwa mfano hapa tunaanza watoto wakiwa na miaka 4 peke yake. Watoto wakiwa na miaka 4 inatusaidia kuweza kukuza ile talanta wakiwa wadogo. Kitu ya pili ambayo tunazingatia wakati tunafanya mambo ya uogeleaji hapa, tunajaribu kuhakikisha kwamba tuko na wataalamu, walimu ambao wamesomewa, wamefuzu katika Hilo somo la swimming. Kitu moja inafanyika katika hii hali ya michezo ni kwamba unapata kuna what we call a lot of quacks, a lot of coaches ambao wameingilia hawajahitimu vile inavyotakikana.
Bado hawajahitimu kweli. Tunakwendaje? Tunakwenda hivi?
Yeah, twende pande hii. Yes. So hiyo ni sababu ingine, kitu ingine ambayo tunajaribu kuzingatia. Kitu ya tatu ambayo tunazingatia ni kwamba tunajaribu kupeleka wanafunzi wetu katika michezo zile ambazo zimepangwa na shirikisho la swimming ambayo zimepangwa vile inavyostahili. Mashindano si uogeleaji tu, but mashindano pia lazima muende ile mashindano, tuende ile mashindano, tupitie pande hii.
Tunapitia wapi? Pitia nje nyingine.
Yeah, kuna njia pande.
Shamo, upande huu ndio utafika haraka kweli.
Tunahakikisha ya kwamba tunaenda katika mashindano ambayo yamesajiliwa katika county na katika National Federation. Yeah. Yes.
Na hapa naona wana taekwondo pia wadogo kabisa, umri wao mdogo, na wanafanya kazi nzito kweli.
Yes. Hapa vile nimekuelezea, tunaanza na watoto wakiwa wadogo, michezo tofauti tofauti. Tuko na taekwondo ambayo unaona hapa, msichana niko na yeye anaitwa Chanel. Chanel ni mtoto msichana ambaye yuko na miaka 5 na ameanza akiwa mchanga sana.
Sasa hapa ndo tumeingia swimming kabisa kwenye kidimbwi ambacho unaona wengi wanapiga piga shughuli yao safi kabisa. Na kocha swimming yako wapi?
Yule kocha pale, mwanafunzi wetu wa swimming pale tayari ndani ya maji yule pale pande hii.
Kabisa. Sasa ndio wanipangie kabisa, waanze wawe wengi kabisa ndani ya kidimbwi, manake pia muda unakwenda sana. NTV imekuwa ikionyesha mechi ya robo finali kati ya Uswidi na Japan. Waswidi ameingia katika hatua ya nusu finali katika heka heka ya kuwania kombe la dunia la wanawake, mechi ambayo imetamatika 2-1. Sasa ndo tukaingia mikiki mikiki. Coach, habari?
Mzuri sana.
Naona hapo nafanya kazi kubwa kweli.
Ya, nafanya kazi kubwa na coach watoto basics za swimming, ya ndo tuone kama tunaweza wa advance to be professional athletes.
Kiwango cha swimming hapa Kenya kuogelea kikoje?
For now kiko poa, but still tuko na challenges kadhaa kadhaa, but tuna hope with the new government ya Babu na Mwamba, tuna hope mambo itakuwa mzuri. Yeah.
Naomba nipangie hapa wapige shughuli, nione action kabisa ndani ya maji, ndo itakuwa raha.
Kabisa. So tuko na mwanafunzi wetu anaitwa Jaden. Huyu ni beginner na tunamfunza for now tuna deal na basics, so na tuna hope within 1 month mwanafunzi atakuwa sawa na atakuwa shika basics na anaweza hata compete for in the mini championships. Yeah.
Sawa basi, wacha tuone.
Okay, so Jaden, we are starting in the floating, okay? You make sure you float until to the end, then transit faster, then come back, okay? Let's go. Make sure the hands are straight, feet straight, head in the water. That is really awesome. Again. Okay, get to the end. Awesome. Again, when you get to the center, when you start moving, make sure you stand and push yourself back up until you get to the end, okay? Let's go. Yeah. That's really awesome. Good work. Keep going, keep going until you get to the rail. Awesome. Next, we are going to the freestyle kicks, okay? So hands straight forward, then feet aligned. Make sure you are kicking from your hip bone. Don't kick from your knee. Make sure you are kicking from your hip bone. Let's go. Awesome. Back again.
You are doing good. Keep progressing until you get to the end. That's really nice. Okay, next we are doing the freestyle kicks. Make sure that your legs are straight forward. Make sure you follow the three sequence of a pull. You first, there is the out, your hand out, then there is the transition, the catch and the pull. Okay, let's go. The pulls, let's go.
Hapo kuna kama wangapi?
Tuko na watoto 12 for now. Wengine sahi waezi kuja juu ya weather venye iko, so na wazazi wako very cautious ikifika ni watoto, as in the health issues za watoto wao. So kama akademia really tunajali wazazi na tunajali watoto wao. So mtoto akisema haezi hataki ya swim, hatuwezi ati mforce a swim. So no wonder unaona tuko na mtoto mmoja leo, but in the normal days kukiwa na normal weather tuko na watoto 12.
Na siku moja tutakuja kufika kiwango kikubwa kabisa, tukuwe na waogeleaji ambao wanaweza kuiletea Kenya sifa na kushinda medali katika Olimpiki, labda katika mashindano ya Jumuiya ya Madola.
Hiyo ni kitu moja mimi kama kocha na huwa natumaini. No wonder niko hapa na najaribu kutrain young talents wenye najua in future in one day watakuja kuturepresent vizuri na tutakuwa on the top spot kwa ikifika ni swimming kama venye tuko athletics. Na najua swimming itafika kiwango hicho.
Kila la heri kocha wangu.
Asante sana.
Nataka tena nibadilishe dira nirudi upande wa pili mahali nimekuwa, na pale sasa ndo wanafanya mambo ya skating hapa na pale, alafu kisha waingie taekwondo, na awali ya yote wamalizie na kabombo, ukipenda kandanda, mchezo ambao unapendwa na watu wengi hapa Kenya, ikiwa Kenya sifa yake kubwa kote ulimwenguni huwa mara nyingi ni riadha, na ndio mashindano ya riadha ulimwenguni makala ya 19 yatakuwa yanang'oa nanga katika taifa la Hungary, ikiwa ni mji wa Budapest, na hapo ndipo kiukweli Kenya inakwenda kutimuka, na tayari kundi la kwanza limeshakabidhiwa bendera na waziri wa michezo Ababu Namwamba kwa faida ya kwenda kutimuka. Yatadumu hadi tarehe 27 mashindano ulimwengu hayo, ambayo kiukweli nilikuwa nasema na kina Emmanuel Korir. Huyu ni mshindi wa mbio za mita 800, ameshinda mashindano ya Olimpiki, ameshinda mashindano ya ulimwengu, na sasa tena anapania kwenda kule maeneo ya Hungary kutetea taji lake la mashindano ya ulimwengu. Akanambia kwamba anakwenda na anataka ahifadhi ubingwa wake, na siku moja pia anataka abadilishe. Yeye hataki kwenda katika mbio za juu kama marathon, anataka sana siku moja aje shiriki mashindano ambayo ni ya mbio za mita 400. Anasema anapenda sana mita 400. Sasa tuingie katika skating, ikiwa ni mikiki mikiki ambayo ilikwisha kuivamia na kuiteka anga, japo kwa kuchelewa kwa sababu ya mechi ambayo imetamatika kuwania kombe la dunia la wanawake kati ya Japan na Uswidi. Uswidi wameingia katika hatua ya nusu finali. Kocha wangu unafanya nini?
Sasa namweka nini protective gears ambazo wanahitaji kutumia wakati wanafanya skating for safety purposes. Pole mami, pole mami, nywele. Haya.
Kwa sababu ya muda tufanye haraka upesi ndio angalau tuone wakiteleza kweli kweli wakitumia viatu vya magurudumu. Huu pia ni moja kati ya michezo ambayo hapa Kenya inazidi kujing'ang'ania na kujitafutia nafasi yake ili angalau siku moja uwe mchezo mkubwa kabisa kutegemewa katika Kenya kupata medali katika mashindano makubwa ima ya Afrika ima ya dunia. Ndio itakuwa raha kweli. Hapa Joshua Makori, mimi sitaki nikudanganye. Viatu vya magurudumu na vyogopa. Lakini lazima pia ukuwe kwenye ubora, ukuwe umepiga mazoezi hapa na pale kiasi kwamba unaweza kujimudu kuwa wima kabisa na kusimama dede ukiwa umevaa hivi viatu.
Come from this side.
Acha tuone, ndo hali ya kufunzwa funzwa hapa na pale. Kama mwanao yapenda skating, basi anakuja skating. Kama mwanao yapenda kabumbu, anakwenda kwa kabumbu.
Kama mwanao yapenda taekwondo, anakwenda kwa taekwondo. Ndo raha. Kila mtu na kipaji chake. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemjalia kivyake. Swala kuu ni kwamba unapiga hatua gani katika kuhakikisha kwamba hiyo talanta yako unaisukuma na kuipeleka katika ngazi ya juu. Cha waanze kwenda, alafu ndo pia nigeuze dira ni kwenda upande wa taekwondo. Mida na majira kidogo tunakimbizana kweli kweli, bado kama takriban dakika 7 ngani. Tajaribu. Kocha, hapo mnapata changamoto kubwa kweli kweli.
For now kuna surface si poa vile, lakini cause hawa ni beginners, at least hata wakianzia in such a surface, wakienda surface poa wataweza hata kufanya mambo kubwa sana. For now ni beginners, tunawafanyishia in such a surface, but in future tuna hope tutapata, cause academia bado ni changa, tuna hope tukigrow tutapata our own skating park penye tutakuwa tunafanyia hii maneno.
Mungu awatangulie. Nataka niende upande wa taekwondo kwa sababu ya majira. Ni shughuli inapepetwa ngani kwa faida ya Mikiki Mikiki. Ndio tuone mwisho wa siku itakuwa kuwaje. Wana taekwondo hao ni wana skating wanaoanzaanza, kimombo wanasema beginners. Acha tuone wana taekwondo, acha tuone taekwondo. Endelea tu kocha wangu.
Okay, go 1, 2, 3, 4, 5, change. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, go back, go back with the next target, the next target. Come I demonstrate. Hold for me. Hold for me from there. Watch. Turn face this side. Yes, like that. When I count 1, here, 2, here, 3, here. Okay, good. Let's go. Chanel starting. Come here.
Mtoto mdogo kweli kweli hapa ana ndoto kubwa.
Come. All right, let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Change the other leg. Change the other leg. Change the other leg. The other one. The other one. Put it behind. Put it behind. Very good. Now, from there, hit here. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Next, come Victor.
Wale wa soka mjiandae, manake mida inakwenda sana jamani.
2, 3, 4, 5. Change the other side. Change the other side. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Next one.
Unaitwa nani?
Victor.
Victor, naona unapenda sana taekwondo.
Naam.
Kwa nini taekwondo?
I see it as a form of art, as a way to defend yourself. Also, it helps you to keep fit. It's also fun.
Na ndoto ni gani?
I would also like to participate in the Olympics and go to higher levels.
Mungu akutangulie.
Naam.
Huyo ni mwana taekwondo anaitwa Victor, anafanya mambo makubwa. Nataka tugeuze tena dira tuingie katika upande wa kabumbu, manake sasa niko na kama dakika ngapi zile. Wakuja wapi Shama upande huu? Soka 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 jamani, njoo upande huu. Haraka upesi ndo tuone mambo yanakwenda kwendaje. Ni mikiki mikiki ambayo imepiga multi purpose. Kimombo hicho kwamba ni michezo mengi tu imechanganyika ndani. Tumeshapiga taekwondo, tumeshapiga uogeleaji, tumeshapiga warm up, warm up. Warm up si mchezo. Ni njia ya kujiweka shwari na sawa kabla ya kuingia katika mchezo mwingine. Coach, basi haraka upesi, chini ya dakika 2 tu piga piga shughuli ya kandanda, alafu ndo tukapigilia msumari wa mwisho. Sasa labda ndio watakuja kuwa wana Starlets na wana Stars wa Kenya miaka inayokuja, Harambee Stars na Harambee Starlets upande wa mabinti. Acha nimsikize coach anasema nini. Naona anatema kimombo kweli kweli.
Pass. Awesome. Let's go. Precious. Okay, pass. So make sure you trap the ball inside your both feet. You trap the ball, then you pass through your inner foot, okay? Let's go. Let me see. Nice one. Let's go. Pass. Awesome. Let's go, Gabriel. Awesome. One more time. Awesome. Okay. So I want us to, you know the basic skill of throwing a ball, okay? So when I get this ball to you, I want you to start straight your both feet apart. Then I want you to throw it, okay? I want you to do that. Let's go. Let me see, Alma. Nice ball in. Let's go. Precious. Let's go. Nice ball in. Let's go, Gabriel. Okay. Awesome, Gabriel. Joel, let's go. Awesome. Okay, now I want you to make a header. Okay, make sure at least you are making just a simple one, not a hard one, okay? Just a simple one. Let's go. Nice one, nice one. Precious. Let's go, Alma. Okay, nice, nice try, Alma. Okay, you're good. Let's go. And okay, nice. It's all right. It's all right.
Wanapiga mpira ya kichwa.
Let's go. Nice one, Gabriel. Joel. Nice one. Let's go. Victor. Awesome, awesome, awesome. For now.
Hiyo inatosha. Manake mida pia imekwenda sana, imekuwa ni Mikiki Mikiki live tena mubashara kutoka hapa Ruiru ndani ya kaunti ya Kiambu. Sasa nataka ni sepe angani, nimekwenda sambamba na producer wangu ambaye ni Victor Wafula, pia ni coach wa marathon wakati mwingine na napenda riadha sana. Alafu amepiga picha safi angani ni Shama Sonosiago, ameelekezwa Jackson akisaidiana na wengine ndani ya Gallery Nation Center na sepa angani mwanaspoti Joshua Makori, na kuibia siri kwamba katika maisha huwezi kufanikiwa kwa kuwish, yani na wish, yani natamani. Ndio ufanikiwe lazima work hard. Yani lazima utie bidii, lazima ujitume na ujitolee 100% ndio ufanikiwe. Usiwish, work hard. Tuonana angani tena wakati mwingine Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.